Usisahau kusubscribe, like na comment.
Nafikiri ni kwamba inatakiwa ikumbukwe kwamba leo mida kama hii ndo Mheshimiwa Tundu Lissu ametimiza mwaka mmoja tangia apate shambulio baya sana la risasi alilokumbana nalo mjini Dodoma mwaka jana tarehe kama ya leo, yani tarehe 7 mwezi wa 9 mwaka 2017. Mheshimiwa Tundu Lissu ameandika waraka mrefu kidogo, lakini nitajaribu kuusoma ili na wewe uweze kupata chochote kile ambacho wewe ulikuwa haujakipata. Kwenye waraka huu amezungumzia mambo mengi sana, lakini nitajaribu kumnukuu kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Kwa hiyo nakusihi sana uwe mvumilivu, usikilize na kufuatilia mpaka mwisho kabisa. Waraka unaitwa Mwaka Mmoja wa Maumivu na Matumaini. Utangulizi. Naanza kunukuu. Ndugu zangu popote Tanzania na nje ya Tanzania, nawapa salamu za upendo na furaha kubwa. Tarehe 7 Septemba 2017 ni siku iliyobadilisha maisha yangu na pengine maisha yetu kama jamii ya Watanzania. Majira ya saa 7 mchana wa siku hiyo nilitoka kwenye maeneo ya bunge mjini Dodoma nilipokuwa ninahudhuria vikao vya bunge na kuelekea nyumbani kwangu kwenye eneo D la mji wa Dodoma kwa ajili ya kupata chakula cha mchana. Bila mimi kujua, gari yangu ilifuatiliwa kwa nyuma na gari iliyokuwa na vioo vyeusi hadi ndani ya eneo la nyumba za viongozi wa umma. Eneo hili limezungushwa ukuta na nyaya za miba, barbed wire, na hulindwa na walinzi wenye silaha usiku na mchana. Na nje ya kila jengo pia kuna ulinzi usiku na mchana. Mchana wa siku hiyo walinzi wote wa geti kuu la kuingilia na wa katika kila jengo hawakuwepo kabisa. Mheshimiwa Tundu Lissu anaendelea kusema kuwa nje ya jengo ninamoishi watu wawili wanaume walishuka wakiwa na bunduki za kijeshi na ghafla walishambulia gari yangu kwa risasi nyingi. Dereva wangu alifanikiwa kuruka nje na kujificha chini ya magari yaliyokuwa jirani. Mimi sikuweza kuwatoroka. Kwa sekunde chache nilipigwa risasi 16 katika sehemu mbalimbali, miguu, kiuno na mikono. Nilipigwa risasi 2 kwenye paja la kushoto zilizotoka nje upande wa pili. Nilipigwa risasi 3 juu kidogo ya kiuno upande wa kushoto zilizopita chini kidogo ya ngozi. Hizi hazikusababisha majeraha makubwa. Tundu Lissu anaendelea kusema hivi: nilipigwa risasi 2 mkono wa kushoto chini ya kiwiko na kwenye kiwiko chenyewe, na risasi 1 kwenye mkono wa kulia chini ya kiwiko. Mikono yote miwili ilivunjika. Kwa upande wa kulia nilipigwa risasi 1 kwenye mfupa wa juu ya goti la kulia ambayo ilivunjwa mfupa huo vipande vipande. Risasi nyingine ilivunja mfupa wa nyonga. Mheshimiwa Tundu Lissu anaendelea kutuambia, baadaye hospitalini Dodoma na Nairobi madaktari walifanikiwa kutoa risasi 6 tumboni na 1 kwenye kiwiko cha mkono wa kushoto. Risasi moja imebaki chini ya uti wa mgongo juu kidogo ya kiuno. Majeraha yaliyotokana na risasi hizi yalikuwa makubwa na ya hatari. Kwa mujibu wa Daktari Vincent Mutiso aliyeongoza jopo la madaktari bingwa wa Nairobi hospitali nchini Kenya walionitibu baada ya kusafirishwa Nairobi kwa ndege ya dharura, nilipoteza sehemu kubwa ya nyama, blocks of muscles, katika sehemu zilizopigwa. Aidha, nilipoteza mara 3 ya ujazo wa kawaida wa damu yangu, kwa maana kwamba niliongezewa damu 3 ya ujazo wa kawaida wa damu yangu. Hadi hapa nilipo nimekwisha fanyiwa jumla ya operation 21. Nairobi hospitali ilinifanyia operation 17 na hospitali ya chuo kikuu cha Leuven Gustaatsberg hapa Ubelgiji operation 4. Tumboni na kwenye mguu wa kulia pekee nimefanyiwa operation 14. Mheshimiwa Tundu Lissu anaendelea kutupasha habari kwamba hata hivyo, kama wasemavyo Waswahili, Mungu si Athumani, na kama mwanaharakati wa Kenya Koigi wa Wamwere alivyosema kwenye kitabu chake I Refuse to Die, na mimi pia nilikataa kufa. Mwenyezi Mungu hakuruhusu mipango ya wauaji na wale waliowatuma kufanikiwa. Lissu anaendelea kusema hivi: Leo ni mwaka mmoja kamili tangu niumizwe kiasi kile na nimeweza kusimama kwa miguu yangu tena hata kama ni kwa msaada wa magogo. Majeraha ya sehemu zote za mwili isipokuwa mguu wa kulia yamepona, na madaktari wangu wamesema mguu wa kulia nao utapona na nitarudi Tanzania tofauti na nilivyoondoka. Nikiwa natembea mwenyewe bila msaada wa mtu mwingine au kifaa. Safari bado ni ndefu kiasi, lakini mwisho wake sasa unaonekana. Lakini mwaka huu mmoja umeshuhudia mjadala mkubwa ndani na nje ya bunge juu ya mazingira ya shambulio hilo. Kumekuwa na mvutano na mabishano makubwa baina ya watu na taasisi mbalimbali. Leo ni muda mwafaka kuyatolea ufafanuzi baadhi ya masuala hayo. Je, kwa nini walitaka nife? Tundu Lissu anaendelea kusema, nilitakiwa kufa kwa sababu ya msimamo wangu wa kisiasa, hasa kwa kumpinga Rais Magufuli na kumkosoa hadharani tangu aingie madarakani. Mapema kabisa katika utawala wake, wakati kila mtu anampigia vigelegele, mimi nilimsema ndani na nje ya bunge kwamba ataingiza nchi yetu katika janga kubwa la ukiukwaji wa haki za binadamu. Nilipinga kauli zake tata kuhusu tetemeko la ardhi mkoa wa Kagera na kuhusu tatizo la njaa mahali pengine nchini. Nilikemea tabia yake ya kubeza na kudhalilisha majaji wetu na kutisha wanasheria na mawakili wa kujitegemea. Nilipinga vikali vitendo vyake vya kukamata mali za wawekezaji wa kigeni bila kujali sheria zetu, mahusiano yetu ya kiuchumi na kijamii ya kimataifa na hata ya kushtakiwa katika mahakama za kimataifa na kuingizwa hasara kubwa zaidi. Nilipinga vikali ukiukwaji wa haki za binadamu uliokithiri chini ya utawala wake, sio tu kwa kupiga kelele, lakini pia kwa kutoa msaada wa uwakilishi mahakamani kwa wale waliokamatwa na kushtakiwa kwa sababu ya kukosoa serikali yake na vyombo vyake. Serikali ya Magufuli ilipoanza kuingilia masuala ya uendeshaji wa chama cha mawakili wa Tanganyika TLS kwa kuingilia uchaguzi wa viongozi wake, nilisimama kidete na nikachaguliwa kwa kura nyingi kuwa rais wa TLS. Nilikuwa wa kwanza kutoa taarifa juu ya kukamatwa nchini Canada kwa ndege ya Bombardier iliyonunuliwa na serikali yake kwa ajili ya kampuni ya ndege ya Tanzania ATCL baada ya Magufuli kuvunja mkataba wa ujenzi wa barabara ya Bagamoyo na kusababishwa serikali kushtakiwa na kushindwa kesi katika mahakama ya kimataifa ya usuluhishi. Mheshimiwa Tundu Lissu anaendelea kusema hivi: kwa sababu ya msimamo wangu kwenye masuala haya, nilianza kutiwa misukosuko mingi. Magufuli hakumaliza hata mwaka mmoja. Nilianza kusakamwa na jeshi la polisi na idara ya usalama wa taifa na ujasusi. Ndani ya takriban mwaka mmoja, nilikamatwa mara 4 na kufunguliwa kesi za jinai 6 mahakamani. Walifikiri wananitisha na kuninyamazisha kwa manyanyaso ya mapolisi na tishio la magereza. Walipogundua haya hayanitishi, wakaamua kuninyamazisha milele kwa risasi za bunduki za Kalashnikov. Mungu si Asmani, na hilo hawakufanikiwa. Mheshimiwa Tundu Lissu anaendelea kusema hivi: walichofanikiwa ni kunivunjavunja viungo vya mwili wangu. Moyo wangu haukuvunjika, nafsi yangu iko vile vile, na msimamo wangu hautatetereka. Ernest Hemingway, mwanafasihi wa Kimarekani na mshindi wa tuzo ya fasihi ya Nobel, aliandika katika fasihi yake ya The Old Man and the Sea kwamba mtu anaweza kuuawa lakini asishindwe. Kushindwa kwa namna ya Hemingway ni kukata tamaa na kubadili msimamo na kukubali kumtumikia kafiri ili upate mradi wako. Nimeumizwa vibaya kimwili, lakini bado niko imara kichwani na moyoni. Sijashindwa. Kwenye mada nyingine, Mheshimiwa Tundu Lissu anasema kuhusu bunge na matibabu yangu. Kumekuwa na mvutano mkubwa kati ya familia yangu na uongozi wa bunge chini ya Spika Ndugai na katibu wa sasa wa bunge Stephen Kagaigai. Mvutano huu unahusu utaratibu wa kulipia gharama zote za matibabu yangu. Huu ni mgogoro wa kutengenezwa na ni aibu kubwa kwa bunge kama taasisi na kwa Spika Ndugai kama kiongozi wake. Msimamo wa uongozi wa bunge chini ya Spika Ndugai na katibu Kagaigai ni kwamba bunge haliwajibiki kulipa gharama za matibabu yangu kwa sababu nilikiuka au viongozi wa chama changu bungeni walikiuka taratibu za matibabu ya wabunge kwa kulazimisha nipelekwe Nairobi badala ya kupelekwa hospitali ya taifa ya Muhimbili kwanza.
Kufuatana na maelezo ya Spika Ndugai, hospitali ya Muhimbili ilitakiwa kutoa mapendekezo ya mimi nipelekwe nje kutibiwa kwa katibu wa Wizara ya Afya ambaye naye angeunda jopo la madaktari watatu kuchunguza mapendekezo ya Muhimbili. Endapo mapendekezo ya Muhimbili yatakubalika, basi jopo la madaktari litamshauri katibu mkuu ambaye akiridhika itabidi bunge liombe idhini kwa Rais Magufuli ambaye naye akiridhika basi pesa ya matibabu itatolewa. Tatizo liko wapi? Kwanza, utaratibu huu hautambuliki kisheria. Sheria inayohusika na matibabu ya wabunge ni sheria ya uendeshaji wa bunge ya mwaka 2008. Sheria hiyo imesema kwa kifupi kwamba kila mbunge atakuwa na haki ya kutibiwa ndani au nje ya Tanzania kwa gharama za bunge. Utaratibu wa kupata kibali cha Muhimbili au cha katibu mkuu wa afya au cha rais haupo kwenye sheria hiyo. Pili, utaratibu unaozungumzwa na Spika Ndugai na watu wake unaliweka bunge muhimili huru wa dola na wenye bajeti yake inayojitegemea chini ya mamlaka ya muhimili wa serikali, yaani Wizara ya Afya na Ikulu. Hii inaingilia moja kwa moja uhuru, hadhi na heshima ya bunge na kukiuka kanuni kuu ya katiba ya mgawanyo wa madaraka. Tatu, hata kama utaratibu huo ungekuwa kisheria, haukidhi na usingeweza kukidhi mahitaji ya dharura yaliyotokana na kushambuliwa kwangu. Kwa majeraha niliyokuwa nayo na kwa hali ya kiusalama iliyokuwepo, hakukuwa na uhakika kwamba nikipelekwa Muhimbili nitakuwa salama dhidi ya watu walionishambulia. Na hakukuwa na muda mrefu wa kusubiri hali itulie ndio taratibu zinazosemwa zifuatwe. Ilibidi uamuzi ufanywe haraka ili nikapatiwa matibabu katika hali ya dharura ya kiafya na kiusalama iliyokuwepo. Uamuzi wa kunipeleka Nairobi hospitali haukuwa wa mwenyekiti Mbowe peke yake, hata kama ni kweli kwamba yeye ndiye aliyesisitiza umuhimu wa kwenda Nairobi hospitali badala ya Muhimbili. Baada ya kukimbizwa hospitali ya mkoa wa Dodoma nikiwa nimejeruhiwa vibaya, kilifanyika kikao cha viongozi wa Chadema, bunge na serikali kuhusu hatua za kuchukua. Upande wa Chadema uliongozwa na kiongozi wa kambi rasmi ya upinzani bungeni Mheshimiwa Mbowe na wabunge kadhaa. Upande wa bunge uliongozwa na Spika Ndugai, naibu Spika Tulia na katibu wa bunge wakati huo Dr. Thomas Kashililah. Kwa upande wa serikali alikuwepo waziri wa afya Ummy Mwalimu, katibu mkuu wake Dr. Ulisubiswa Mpoki na waziri wa mambo ya ndani ya nchi Mwigulu Nchemba. Kikao hicho ndicho kilichoamua nipelekwe Nairobi. Ndio maana katika msafara ulionipeleka Nairobi hospitali alikuwepo pia mganga mkuu wa mkoa wa Dodoma. Na ndio maana ndege iliyonipeleka Nairobi iliruhusiwa kuruka uwanja wa ndege wa Dodoma saa 6 usiku. Ningekuwa nimepelekwa Nairobi kwa utaratibu binafsi kama inavyodaiwa sasa, nisingesindikizwa na mganga mkuu wa mkoa na wala mamlaka ya usafiri wa anga TCAA isingeruhusu ndege kuondoka Dodoma saa 6 usiku, na wala maafisa wa uhamiaji wasingegonga muhuri pasipoti zetu na kuturuhusu kutoka nje ya nchi. Baada ya kuwa nimeshapokelewa Nairobi hospitali na maisha yangu kuokolewa, Spika Ndugai na katibu wa bunge Kashililah walikutana na ndugu zangu kwenye ofisi ya bunge Dar es Salaam na kuwashauri waandike barua rasmi ya maombi ili bunge liweze kutoa fedha za matibabu yangu. Waziri wa Afya Ummy Mwalimu naye alishauri hivyo hivyo, tena hadharani kwenye mkutano na waandishi wa habari. Waziri Mwalimu alisisitiza jambo hilo kwa kutoa mfano wa spika wa zamani wa bunge marehemu Samuel Sitta ambaye inasemekana aliomba msaada wa kutibiwa na bunge wakati hakuwa mbunge tena na tayari alikuwa hospitalini London, Uingereza. Barua zikaandikwa na ndugu zangu kama walivyoelezwa na uongozi wa bunge, lakini mara katibu wa bunge Kashililah akaondolewa madarakani na Rais Magufuli na Stephen Kagaigai akateuliwa kushika nafasi hiyo. Inaelekea Stephen Kagaigai alikuja na maelekezo ya Rais Magufuli, Tundu Lissu asipewe pesa yoyote ya matibabu na bunge. Anaendelea kusema Mheshimiwa Tundu Lissu. Spika Ndugai mwenyewe amethibitisha hivyo tena ndani ya ukumbi wa bunge. Spika Ndugai aliliambia bunge mwezi Juni kwamba sintatibiwa na bunge kwa sababu Rais Magufuli hajatoa idhini hiyo. Hiyo ndiyo sababu ya mvutano huo. Spika Ndugai amekubali kuingiliwa na kuporwa madaraka ya bunge kuendesha shughuli zake kama muhimili huru wa dola na muhimili mwingine wa serikali. Sasa Rais Magufuli ndiye anayeamua nani atibiwe na nani asitibiwe na bunge. Hii haijawahi kutokea tangu bunge letu lianzishwa wakati wa ukoloni. Kwa upande wetu, njia pekee iliyobaki sasa ni kulipeleka swala hili mahakamani ili mahakama kuu itoe tafsiri sahihi ya jambo hili. Maandalizi ya kwenda mahakamani yanaendelea. Mheshimiwa Tundu Lissu anaenda kwenye kipengele kingine, anasema hivi, uchunguzi wa polisi umeishia wapi? Anazungumzia swala la uchunguzi wa polisi. Anasema hivi, shambulio dhidi yangu limethibitisha jinsi ambavyo jeshi la polisi la Tanzania linavyotumika kutekeleza matakwa ya kisiasa walio madarakani. Tundu Lissu anaendelea kusema kwamba kwa vile anayeshambuliwa ni mbaya wa serikali ya Magufuli, jeshi la polisi halijahangaika na kufanya upelelezi wa kijinai wa kitendo hiki cha kihalifu. Hadi ninapoandika haya, hakuna mtu yeyote aliyeshukiwa kunishambulia. Hakuna yeyote anayetuhumiwa. Hakuna yeyote aliyehojiwa na wapelelezi wa polisi kama shahidi. Hata wahanga washambuliwa wenyewe, mimi na dereva wangu hatujahojiwa. Lakini ndugu zangu na viongozi wangu wa chama walisema tangu mwanzo, jeshi la polisi la Tanzania haliwezi kuchunguza shambulio hili. Linafahamu mpango mzima, linawafahamu watu wasiojulikana na mtu aliyewatuma kuja kuniua. Linawafahamu walioamuru walinzi wote wa majengo nilipokuwa naishi waondolewe, watu wasiojulikana. Wamefanya kazi yao ya mauaji bila ushahidi. Linafahamu aliyeamuru kamera ya CCTV iliyokuwepo kwenye jengo la makazi yangu iondolewe, na wanafahamu ilikofichwa hadi sasa kama haijaharibiwa ili kupoteza ushahidi. Mheshimiwa Tundu Lissu anaendelea kusema kwamba marehemu Sipho Sapamla, mshairi mashuhuri wa Soweto, aliandika shairi linaloitwa At the Door of Another Day, yani mawio ya siku nyingine. Anamnukuu mshairi huyo na kuandika hivi: tungeweza kuuliza mashahidi, lakini mashahidi wa nini kwa risasi zilizopigwa wakati jua linaangazia macho kitendo chenyewe? Mheshimiwa Tundu Lissu anahamia kwenye kipengele kingine. Anasema, je, dereva wangu amefichwa wapi? Kuna wajinga wanaoelekea wametumwa na watu wasiojulikana kueneza maneno ya kijinga kwamba dereva wangu anafahamu siri za kushambuliwa kwangu, kwamba alitoroshwa na sasa amefichwa na Chadema na mwenyekiti Mbowe na kadhalika. Nimekuwa na dereva huyu tangu mwaka 2002 akiwa kijana wa miaka 19 tu. Katika miaka yote hii amekuwa ni sehemu ya familia yetu. Ninamfahamu fika, ninafahamu alivyo mwaminifu kwangu. Hawezi na asingeweza kufahamu njama za kuniua mimi halafu asiniambie. Mara baada ya kushambuliwa kwangu, watu wasiojulikana walianzisha minong'ono ya chini chini kwamba wakimpata dereva wangu basi wamemaliza maneno juu ya kushambuliwa kwangu. Watu wetu waligundua hatari kubwa iliyokuwemo kwa dereva kutokana na minong'ono hiyo. Wakaamua kumtoa Tanzania na kumleta Nairobi nilipokuwa nimelazwa mimi. Hakutoroshwa, aliondoka na Mheshimiwa Godbless Lema na alipitia mpaka wa Namanga. Alipatiwa hati ya muda ya kusafiria na maafisa wa uhamiaji Namanga, na wala hakufichwa Nairobi. Alikaa na mimi Nairobi hospitali kwa miezi 4. Jeshi la polisi la Tanzania lilimjulisha kaka yangu wakili Alute Mughwai kwamba alinatuma wapelelezi wake kuja Nairobi kutuhoji mimi na dereva wangu. Tuliwasubiri mapolisi hao, hawakuonekana mpaka wakati tunaondoka Kenya kuja Ubelgiji tarehe 6 Januari ya mwaka huu. Dereva wangu hakutoroka Kenya kuja Ubelgiji. Ili aweze kusafiri kutoka Kenya kuja Ubelgiji, alihitaji pasipoti ya Tanzania na visa ya Ubelgiji. Hakuwa navyo. Hivyo, Wizara ya Mambo ya Ndani ya Serikali ya Ubelgiji ilimpatia hati maalum ya kusafiria na kuingia Ubelgiji. Wakati mimi na mke wangu tulisafiri kwa pasipoti za Tanzania, dereva wangu alisafiri kwa pasipoti maalum ya serikali ya Ubelgiji. Hapo Ubelgiji anaishi mji mmoja na mimi. Amekodishiwa nyumba na anaishi kwa gharama za serikali ya Ubelgiji, sio za Chadema au mwenyekiti Mbowe au za kwangu mwenyewe. Anasomeshwa na serikali ya Ubelgiji. Bado anaweza kuhojiwa na wapelelezi kuhusiana na jaribio la mauaji dhidi yangu. Utaratibu wa kufanya hivyo upo kisheria kwa mujibu wa sheria ya kusaidiana katika masuala ya jinai iliyotungwa na Bunge la Tanzania. Lakini jeshi la polisi la Tanzania halitaki kufanya hivyo, linafahamu mpango mzima wa watu wasiojulikana. Huu ujinga unaosambazwa na vijigazeti vya Jamvi la Habari na Tanzanite ni kazi ya watu wasiojulikana.
wanaofahamika vema. Ni aibu kubwa kwa nchi yetu, kwa jeshi la polisi na kwa serikali ya Magufuli. Hitimisho. Naomba nimalizie ujumbe huu mrefu. Nataka niwe muwazi. Huu mwaka mmoja umekuwa mrefu na mgumu sana kwangu. Si kwa sababu ya majeraha ya mwili, ni kwamba pia nimeimisi sana Tanzania, nimewamisi sana Watanzania, nimemisi sana bunge licha ya matatizo yote ya bunge la Spika Ndugai. Nimewamisi sana watu wangu wa jimbo la Singida Mashariki na mikutano yetu ya hadhara. Nimemisi sana kazi zangu za chama na nimewamisi viongozi wenzangu, wanachama wetu na wafuasi wetu katika mamilioni yao. Nimemisi sana mapambano ya utetezi wa haki za watu wetu ndani na nje ya mahakama. Nimewamisi mawakili wa Tanzania bara walionipa heshima kuwaongoza katika kipindi kigumu sana katika historia ya TLS. Mshairi Sipho Sempala aliandika shairi lingine liitwalo The Exile, yaani uhamishoni. Shairi hilo linaelezea machungu ya kuishi uhamishoni kwa kulazimishwa wakati wa utawala wa kibaguzi wa makaburu wa Afrika Kusini. Katika huu mwaka mmoja wa kulazimishwa kuwa nje ya nchi, wa kutokuonana moja kwa moja na watu wetu, familia, ndugu, jamaa, majirani na marafiki zangu, kwa kufuatilia mapambano ya kudai haki na demokrasia mitandaoni badala ya kuwa mshiriki kwenye uwanja wa mapambano, sasa nimeelewa maana hasa ya kuwa uhamishoni. Baada ya kushindwa na Wajapani kwenye mapigano ya Bataan nchini Ufilipino mwaka 1942 wakati wa vita kuu ya pili ya dunia, kamanda wa majeshi ya Marekani katika bahari ya Pasifiki ya Magharibi, Jenerali Douglas MacArthur alitamka I shall return, yaani nitarudi. Na mimi nawatamkia Watanzania, nitarudi. Anamaliza Tundu Lissu kuandika waraka wake ambao ni waraka ambao ameuandika kimsingi akiwa anahitimisha mwaka wake mmoja akiwa kitandani akipatiwa matibabu baada ya kupata shambulio baya sana la risasi aliyokumbana nalo mjini Dodoma tarehe kama ya leo, yaani tarehe 7 Septemba mwaka 2017. Naomba niwaage kwa sasa.
Tundu Lissu apone. Tanzania, nchi yangu, uko wapi upendo, umoja na mshikamano tulorithi kutoka kwa baba wa taifa hili? Tupendane sisi wote Waswahili. E Mungu usiyeshindwa na kitu, mponye Tundu Lissu, maana upendo, umoja na mshikamano, mengine tukuyazoea. E Mungu mponye.
Usisahau kusubscribe, like na comment.